The blood of Jesus.
Inaweza tu kuwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Only the blood of Jesus can do things that only it can do.
Ni damu ya Yesu inaweza fanya tu yale mambo ambayo inaweza kufanya.
There are things that only the blood of Jesus can do.
Kuna mambo tu ambayo ni damu ya Yesu inaweza tu ikafanya.
And we are thankful because of the blood of Jesus.
Na tuko na wingi wa shukurani kwa sababu ya damu ya Yesu.
We are so much honored to be covered by the blood of Jesus.
Tumeheshimika tu kuwa tumefunikwa na damu ya Yesu.
We are so much loved to be washed by the blood of Jesus.
Tumependwa zaidi kuwa tumeoshwa na damu ya Yesu.
Let me tell you what the blood of Jesus is.
Wacha nikwambie ni nini damu ya Yesu.
It is the blood of the new covenant,
Ni damu ya agano jipya
which was shed for remission of sins
ambayo ilimwagika ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi
for many, not for few.
kwa wengi, mbali sio kwa wachache.
So we must pray that we be many.
Kwa hivyo tunapaswa tuombe hili tukawe wengi.
It is the will of God that we be many.
Ni mapenzi ya Mungu tukawe wengi,
It is not the will of God that we be few.
sio mapenzi ya Mungu kuwa wachache.
It is the will of God that we be many. Somebody say, it is the will of God.
Mtu aseme ni mapenzi ya Mungu tukawe wengi.
And if it is the will of God that we be many, then we need to begin to God to do it well.
Basi kama ni mapenzi ya Mungu tukawe wengi, tunapaswa kuanza kuuliza Mungu akatende mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to ask God to do according to his will
Tunapaswa kumuuliza Mungu akatende kulingana na mapenzi yake
and bring us to the places where we belong.
na akatuweke pahali ambapo tunapaswa kuwa.
There is a place, I want to say this again and again.
Kuna pahali anataka aseme hili tena na tena.
There is a place God has prepared for each one of us.
Kuna pahali ambapo Mungu ameandalia kila mmoja wetu.
I'm saying this according to the word of God.
Anasema hili kulingana na neno la Mungu.
Before God appeared to Abraham,
Kabla Mungu hajamtokea Ibrahimu,
he had a place for him.
alikuwa amemwandalia pahali.
Before God sent the siblings, or rather the descendants of Abraham to a foreign land,
Kabla Mungu hajawatuma wana wa Ibrahimu katika mji wa ugeni,
he still had a place for them.
bado alikuwa amewaandalia pahali.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to tell you that there are things kept ready by God for you,
Kwa hivyo nataka nikwambie kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka tayari vyako,
because you are a son of God.
kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
God, your Father, is not poor.
Mungu ambaye ni baba yako sio maskini.
Every rich father
Kila baba ambaye ni tajiri
prepares a future for their children.
huwa anaandalia watoto wake maisha mazuri,
And there is no richer father than our Father in heaven.
na hakuna baba ambaye ni tajiri kumshinda baba yetu wa mbinguni.
Or do you want to challenge me with your father?
Ama unataka kuleta changamoto kupitia kwa baba yako?
More so, our heavenly Father lives forever.
Na zaidi ya yote, baba yetu wa mbinguni anaishi milele.
Our earthly fathers die.
Baba wetu wa huku ulimwenguni huwa wanakufa,
Even spiritual fathers die.
hata baba wa kiroho huwa wanakufa,
But our heavenly Father
bali baba wetu wa mbinguni
does not die.
huwa hafi,
He lives forever.
huwa anaishi milele.
He has everlasting things for his children.
Yuko na vitu vya milele kwa watoto wake.
That is why you begin to have a different perception.
Ndio maana unapaswa kuwa na mawazo mapya.
You need to begin to think differently
Unapaswa kuanza kufikiria tofauti,
towards your God,
kufikia lengo lako
towards your God,
kuhusu Mungu wako ambaye ndiye baba yako wa mbinguni.
who is your Father in heaven. Let us read a scripture, then we sit down.
Wacha tusome mstari alafu tuketi.
Psalms 86
Zaburi 86
and verse 8.
na mstari wa 8.
Among the gods there is none like unto you, O Lord, neither are there any works like unto your works. Among the gods, there is none like unto you, O Lord. Neither are there any works like unto your works.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako.
Under the sun are many gods,
Chini ya jua kuna miungu mingi,
but we have one in heaven
lakini tuko tu na mmoja mbinguni,
who is not like any other.
yule ambaye hafanani na yeyote.
He stands out. He is the real God.
Yeye ndiye Mungu wa kweli.
He is the living God.
Yeye ndiye Mungu ambaye anaishi.
And the Bible emphasizes that among the gods there is none like unto him.
Na Biblia inasisitiza ya kwamba katikati ya miungu hakuna yeyote anayefanana na yeye.
And that is the Lord our God.
Na huyo ndiye Mungu wetu.
Neither are there any works like unto his works.
Na hakuna kazi zingine ambazo ziko kama kazi zake.
If you may be seated. If you want
Unaweza keti.
unique works to be done in your life,
Kama unataka kazi ambazo ni tofauti zikafanyike kwa maisha yako,
then you must attach yourself to the unique God.
basi unapaswa kujiunganisha na huyu Mungu wa kipekee.
If you desire power,
Kama unatamani nguvu,
then you must attach yourself to the powerful God,
basi unapaswa kujiunganisha na huyu Mungu mwenye nguvu,
because there is none like unto him.
kwa sababu hakuna yeyote aliye kama yeye.
There is a praise song which we always sing,
Kuna wimbo ambao huwa tunauimba wa sifa,
that all the other gods are works of men,
ya kwamba miungu yote ni kazi ya mikono ya wanadamu, bali wewe Mungu,
but you, God, are the Most High.
wewe ndiwe Mungu uliye juu.
You, God, are the Most High.
Ewe Mungu, wewe ndiwe uliye juu.
That is not just a song, but it is a powerful declaration
Huo tu sio wimbo, ya kwamba bali ni kutangaza kwa nguvu,
talking about what kind of a God
ukinenea ya kwamba yeye ni Mungu wa aina gani, ambaye ni Mungu wetu.
our God is. Hallelujah.
Haleluya.
Yaani inaongea kuhusu namna gani Mungu wetu alivyo. Praise God.
Amen.
Namna gani. Our God is a peculiar God.
Mungu wetu ni Mungu wa utofauti,
And I thank him because he has not left us behind.
na ninamshukuru kwa sababu hajatuacha nyuma,
He hasn't locked us out.
hajatufungia nje.
He calls us his own peculiar people.
Huwa anatuita tu sisi wana wake.
So from today, you can tap your chest and say, I am God's peculiar person.
Kwa hivyo kuanzia leo unaweza jipiga kifua na useme wewe ni mtoto tu wa Mungu.
You can tap your chest and say, I am a chosen generation,
Unaweza jipiga kifua na useme wewe ni taifa lililoteuliwa,
chosen by God.
ambalo limeteuliwa na Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are continuing with our study
Tunaendelea na mafunzo yetu
based on the title, True Worship and False.
ambayo mada yake ilikuwa ni uabudu wa ukweli na wa uongo.
Last Sunday, we focused on true worship.
Jumapili iliyopita tulijifunza kuabudu kwa ukamilifu.
It is sad this system did not record the sound.
Ni makosa sana huu mtandao haukuweza kuweka hayo, kunakili hayo mahubiri.
So we need to be very keen with our sound and media equipment.
Tunapaswa kuwa waangalifu wakati tunaporekodi.
The message is there, but it doesn't have a sound.
Mahubiri yako pale lakini hayana sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have already started.
Kwa hivyo tushaanza.
It is something good
Ni kitu ambacho ni kizuri
and remarkable To worship the true God.
Na
If you want to live,
kama unataka kuishi,
what is the answer?
jibu lake ni nini?
Worship the living God.
Muabudu Mungu aliye hai.
God gave us a test
Mungu alitupatia mtihani ama jaribio.
where we read in the book of Deuteronomy
Mahali tulisoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati
that he has set before us good and evil,
ya kwamba ameweka mbele yetu mema na mabaya,
blessing and curse, life and death, so that we may choose.
baraka na lahana, maisha na kifo, ndio nasi tukaweze kuchagua.
Then he gives us an hint
Alafu anatupatia tu siri kidogo
and tells us to choose life.
na anatuambia tuchague uhai.
And choosing life
Na kuchagua uhai
is to choose to worship the true God,
ni kuchagua kumwabudu Mungu aliye Mungu wa kweli.
is to choose to serve the living God,
Ni kuchagua kumtumikia Mungu ambaye anaishi,
the creator of the heavens and earth,
aliyeumba mbingu na nchi,
the creator of the birds of the skies,
ambaye aliumba ndege wa angani,
the creator of the fish of the sea,
ambaye aliumba samaki wa baharini,
the creator of all living things on earth,
ambaye aliumba viumbe vyote ambavyo viko duniani,
and the creator of man.
na ambaye ndiye aliyeumba mwanadamu.
Man was created as a special creation.
Mwanadamu aliumbwa kama kiumbe spesheli.
In God's image was man created.
Kwa mfano wa Mungu mwanadamu aliumbwa.
In God's likeness was both male and female created by God.
Kwa mfano wa Mungu kiumbe kike na kiume kiliumbwa na Mungu.
And God created everything that life demanded.
Na Mungu aliumba viumbe vyote ambavyo maisha yalihitaji.
He created rivers for them to water the gardens.
Akaumba mto hili wakaweze kunyunyizia maji shamba.
Man did not require to fetch water to water the fruits in the Garden of Eden.
Mwanadamu hakuwa aende achote maji hili akapatia mimea ambayo ilikuwa katika shamba la Edeni.
But God created one major river,
Bali Mungu aliumba mto mmoja,
and from it he created tributaries
na kwa huo akaumba mto vingine vidogo.
or branches, you can call it. He created branches from the main river.
Kutoka kwa mto mkubwa akatengeneza matawi.
So basically, God gave man everything so that he may not have excuse as to why not to serve God.
Kwa hivyo Mungu alipatia mwanadamu vitu vyote ili asiwe na sababu ya kutomwabudu Mungu.
The original plan of God
Mpango wa Mungu ambao ulikuwa thabiti
was that man wasn't supposed to work,
ni ya kwamba mwanadamu hakuwa afanye kazi,
only to tend the garden,
ni kuhudumia tu hilo shamba,
just pruning the worn out branches and leaves
ni kutunza tu mimea tu
and picking and eating fruits.
na kuchuna na kula matunda.
That was the only work.
Hiyo tu ndiyo kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Man didn't require to plant anything.
Mwanadamu hakuwa anapaswa apande chochote.
Everything was planted for him
Vitu vyote vilikuwa vimepandwa
and caused to bear by God.
na vikafanyika hili vikazae na Mungu.
And rivers were set strategically
Na mito ilikuwa tu imewekwa kwa mpango,
so that every tree in the garden can tap water from the rivers.
ndio kila mti ambao ulikuwa shambani ukaweze kufikiwa na maji.
So man's main duty was to honor God.
Kwa hivyo kazi ya mwanadamu ilikuwa tu ni kumheshimu Mungu,
And the only honor that God demanded was the honor of obedience.
na ile ambayo mwanadamu alikuwa tu afanye ni kumtii tu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ile heshima tu mwanadamu alihitajika kupeana ni Ni kumtii, only obedience.
Kumtii tu.
He was given only one rule.
Alipatiwa tu amri moja,
Not to eat the fruit from the tree that was in the middle of the garden.
asiale matunda ambayo yalikuwa kwa mti ambao ulikuwa katikati wa shamba.
That was the only rule.
Hiyo tu ndio ilikuwa sheria.
It is sad that man could not keep up with one law.
Ni uchungu tu mwanadamu hangeweza kuweka tu hiyo sheria moja,
And because of that, now he was given many laws.
na kwa sababu ya hilo akapewa sasa sheria nyingi,
He was given many commandments to observe.
akapewa amri nyingi ili akazifuate.
Like I said another time, we are in a very tricky situation.
Kama alivyosema wakati mwingine, tuko katika tu hali ambayo ni ya kutatanisha.
Tricky because there are so many laws that we must keep.
Inatatanisha kwa sababu kuko na sheria nyingi ambazo tunapaswa kuzifuata.
The word of God is very wide and deep.
Neno la Mungu liko na upana na ni la ndani,
And we are expected to observe it.
na tunapaswa tukalifuate.
So we need an extraordinary eye.
Tunapaswa kuwa na jicho lingine la kipekee.
We need an extraordinary ear.
Tunahitaji sikio lingine la kipekee.
We need an extraordinary power to conceive the deep things of God.
Tunapaswa kuwa na nguvu zingine za kipekee ili tukapokee ili neno la Mungu.
And I thank God because He knows we need it.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu anajua tunahitaji.
And that is why after the departure of Jesus,
Na ndio maana wakati Yesu alipoondoka
He prayed to His Father
alimuomba baba yake
so that He may give us another helper,
ndiye akaweze kutupatia msaidizi mwingine
the Spirit of truth.
ambaye ni Roho wa ukweli,
And the Spirit was given to us.
na huyo Roho akapeanwa kwetu
And we have Him with us today.
na tuko naye siku ya leo.
The Bible says after you receive the Holy Spirit,
Biblia inasema wakati unapopokea Roho Mtakatifu
He will be with you forever.
atakuwa nawe milele.
The Holy Spirit does not depart from us
Roho Mtakatifu huwa hatuondokei,
unless we mess up along the way.
labda tufanye makosa njiani.
Hallelujah.
Haleluya.
So God knows that we needed so much to be able to keep up with the new demand.
Kwa hivyo Yesu alijua tunahitaji mengi ili tukaweze kufikia hii sheria,
And He gave us the helper.
na akatupatia msaidizi.
Now the Bible says the Holy Spirit
Biblia inasema Roho Mtakatifu
searches all things,
huwa anachunguza vitu vyote,
even the deep things of God,
hata zile vitu vya ndani vya Mungu,
and reveals them to us.
na anavifunua kwetu.
So the Holy Spirit of God
Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu
is a very integral part of our salvation.
yeye ni mtu wa maana katika wokovu wetu.
We cannot live without Him.
Hatuwezi ishi bila yeye.
We cannot conquer without Him.
Hatuwezi shinda bila yeye.
Without Him, we know nothing, because He is our teacher.
Bila Roho Mtakatifu hatujui chochote, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu.
So if we are filled with the Holy Spirit,
Kwa hivyo kama tumejawa na Roho Mtakatifu,
then we shall follow the right paths of God.
basi tutaweza kufuata njia za haki za Mungu.
We will worship God in truth and in the same spirit.
Tutamwabudu Mungu katika ukweli na katika roho.
You cannot be without the Holy Spirit, then expect to worship God in spirit.
Hauwezi ishi bila Roho Mtakatifu na utake kumwabudu katika roho.
I heard you today, if you are not filled with the Holy Ghost, this is the day for you to be filled with the Holy Ghost.
Ninakuomba kama haujajazwa na Roho Mtakatifu, leo ndio siku yako ya kujazwa.
And the sign of being filled with the Holy Ghost is speaking in tongues.
Na ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa ndimi mpya.
And the other greatest sign of being filled with the Holy Spirit is the power that I talked about.
Na hiyo ingine zaidi ni ile nguvu ambayo ameongelelea.
Now, here is the key. Huu ndio ufunguo. If you are filled with the Holy Ghost,
Kama umejazwa na Roho Mtakatifu,
the Bible says that you will be endued with what? Power
Biblia inasema utakuwa umejazwa na nguvu kutoka juu.
from above.
So that you may become witnesses of Jesus.
Ndio ukaweze kuwa na siri za mbinguni za Yesu.
So with the Holy Spirit,
Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu,
you are very powerful.
wewe uko na nguvu.
But without the Holy Spirit, you are powerless.
Na ukiwa hauna Roho Mtakatifu, wewe hauna nguvu.
I want to show you how superior you are.
Nataka nikuonyeshe jinsi wewe ni mwenye nguvu.
Because you have a power that those without the Spirit don't have.
Kwa sababu uko na nguvu ambayo wale ambao hawana roho hawana.
Satan operates with borrowed power.
Shetani huwa anafanya kazi na roho ambayo ameomba.
And a time is coming when his power will be taken away.
Na wakati unakuja ambapo nguvu zake zitaondolewa.
Because all power belongs to God.
Kwa sababu nguvu zote zinatoka kwa Mungu.
Jesus, before he departed again,
Yesu kabla hajaondoka
he said that all power and authority have been given to me.
alisema nguvu zote na mamlaka zimepeanwa kwake.
And the same power and authority
Na hizo nguvu na mamlaka
Jesus transferred to us.
na Yesu akaziondoa akaziweka kwetu.
Why? So that we can be like him.
Kwa nini? Ndio nasi tukawe kama yeye.
And secondly, so that we can do like him.
Na ya pili, hili tukaweze kufanya kazi kama yeye.
As he knows, told us that if we believe in him,
Kwani hajatuambia ya kwamba tukimwamini
the works that he did,
zile kazi ambazo alizifanya pia nasi tutazifanya,
we shall also do, and greater than those.
na kazi zaidi ya hizo.
So if you don't perform works of God,
Kama wewe haufanyi kazi za Mungu,
don't blame Satan.
usilalamikie shetani,
Don't blame witches.
usilalamikie waganga,
Don't blame nobody.
usilalamikie yeyote.
Blame yourself.
Jilaumu mwenyewe.
Because the Bible says after you believe,
Kwa sababu Biblia inasema wakati tu unapoamini
you will lay your hands upon the sick
utaekelea wagonjwa mikono na watapona.
and they will recover. You will speak in new tongues.
Utanena na ndimi mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you take anything poisonous, it will not be able to hurt you.
Ukikunywa sumu haitakudhuru.
You will cast out devils,
Utatoa mapepo
and devils will obey.
na mapepo yatatii.
How many devils have you casted so far since you were born?
Ni mapepo mangapi ambao umetoa hadi leo?
Demons are all over.
Mapepo yako kila pahali.
How many sick people have you laid your hands upon?
Ni wagonjwa wangapi ambao umewekelea mikono?
Then you tell me, oh, our God is powerless. Try that power.
Alafu unasema Mungu wetu hana nguvu. Jaribu hizo nguvu.
God is so powerful.
Mungu ni mwenye nguvu.
Let us go to Psalm number 1.
Zaburi kifungu cha kwanza.
Then from number 1, we are going to go to Psalm 115 very quickly. Blessed is the man. Hallelujah. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Blessed is the man who walks not. Walking in the counsel of the ungodly
Kutembea katika njia za wale ambao sio wa Mungu
is false worship.
ni uabudu wa sanamu.
Blessed is the man who stands not in the way of sinners.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji.
So standing in the way of sinners
Kwa hivyo kusimama katika njia za wenye dhambi
is false worship.
ni uabudu wa sanamu.
Number 3, blessed is the man who sits not in the seat of the scornful.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Sitting in the seat of the scornful is false worship.
Kuketi katika baraza za wale wenye mizaha basi pia huo ni uabudu wa sanamu.
The opposite is true.
Kinyume ni ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 2, but he delights. He delights, but his delight is in the law of the Lord.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
And in his law does he meditate day and night.
na sheria yake haitafakari mchana na usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
What is your delight this day?
Sheria yako ni gani?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you delight in the law of the Lord?
Wewe unapendezwa na sheria za Mungu?
Depending on your answer, you will either be a true worshiper or a false worshiper.
Kulingana na jibu lako, basi utakuwa mwabudu wa sanamu ama mwabudu wa kweli.
Now, the man who meditates on the law of God day and night
Yule mtu ambaye huwa anafikiria sheria za Mungu mchana na usiku
shall be like a tree planted by the rivers of water.
atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
That brings forth his fruit in his season.
Uzahao matunda yake kwa majira yake,
His leaf also shall not wither,
wala jani lake halinyauki,
and whatsoever he does shall prosper.
na kila halitendalo litafanikiwa.
This is the true worshiper the Bible is talking about.
Huyu ndiye ambaye ni mwabudu wa kweli ambaye Biblia inamzungumzia.
We are guided by the law of God.
Tunaongozwa na sheria za Mungu,
And we know that the law of God is the word of God.
na tunajua sheria za Mungu ni neno la Mungu,
And the Bible is the book of the law.
na Biblia ndiyo kitabu cha sheria.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It comprises many books.
Imeunganishwa, iko na vitabu vingi,
It comprises many laws.
iko na sheria nyingi, sheria ambazo ni za Mungu.
Laws of God. If we follow everything that is written here,
Tukifuata vitu vyote ambavyo vimeandikwa katika Biblia,
we will not need to question where we belong in terms of worship.
hatutahitaji kuuliza sisi ni wapande gani ikikuja ni wakati wa kumwabudu.
Praise the name of the Almighty God.
Bwana asifiwe.
Psalm 115.
Zaburi 115.
Not unto us, O Lord, not unto us, but unto your name give glory, for your mercy and for your truth's sake. Wherefore should the heathen say, where is now their God? But our God is in the heavens. Verse number 3. Our God is in the heavens. He has done whatsoever he has pleased.
E Bwana, kutukuza usitutuze sisi, bali hulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa husema yupo wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, halitakalo lolote amelitenda.
Hallelujah.
Haleluya.
The man who meditates the word of the Lord day and night
Yule mtu ambaye huwa analiwaza neno la Mungu mchana na usiku
is likened unto a tree planted by the riverside.
anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji.
Now I want you to get the picture of the Garden of Eden.
Nataka uchukue picha ya shamba la Edeni.
All the trees were planted by God.
Miti yote ilikuwa imepandwa na Mungu.
And God created rivers, rivers to water the garden, or the trees in the garden.
Na Mungu aliumba mto ili ukaweze kunyunyizia maji hiyo miti.
And the reason of the rivers, or the purpose of the rivers in the garden,
Na sababu ya huo mto katika shamba la Edeni
was so that the trees in the garden
ulikuwa ndio ile miti ambayo ilikuwa katika shamba
may give fruit each according to its season.
ndio ikaweze kuzaa matunda kulingana na msimu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do we have different seasons of different foods and fruits?
Kwa nini tuko na misimu tofauti ya chakula na matunda?
Does anyone know why?
Kuna mmoja anayejua sababu?
Can you guess? Mm-mm. To avoid monotony, number one, I think.
Ndio iondoe tu kuboeka.
Imagine having mangoes from January to December.
Fikiria tu ukiwa na maembe kutoka Januari hadi Disemba.
Imagine having oranges from January to December.
Tuwa na machungwa kutoka Januari hadi Disemba.
Hallelujah.
Haleluya.
I think God is the author of balanced diet.
Ninafikiria Mungu ndiye mwanzilishi wa
God wanted to balance the diet of man.
Mungu alikuwa anataka hili akaweke kwa mipango ya vyakula vya wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kubalance ni kama kusawazisha. Usikule mahindi sana, utakuwa obese. Don't eat too much proteins. Hallelujah.
Usikule protini nyingi.
Don't eat too much fruits.
Usikule matunda nyingi.
You need to balance. Sometimes you drink some milk.
Unapaswa usawazishe, saa zingine ukunywa kama maziwa,
Take a lot of water. Avoid too much sugar and too much salt.
ukunywa maji mingi, usikule sukari mingi na chumvi.
Hallelujah.
Haleluya.
In fact, God created fruits which inside of them add the seed to continue.
Mungu aliumba matunda ambayo ndani yalikuwa na mbegu ya kuendelea.
And God balanced the content of the fruit
Na Mungu akasawazisha madini yote katika matunda.
such that in the fruit there is water.
Ndio ndani ya matunda kukawe na maji.
And in the fruit there is sugar.
Na ndani ya tunda kuko na sukari.
There are fruits which will give you vitamins.
Kuna matunda ambayo yatakupa vitamini.
Is it true? Nutritionist. Hallelujah. Now that is how much God wise he is.
Hivyo ndivyo Mungu ni mwenye hekima.
So Psalm 115 and verse 3, the Bible says, but our God is in the heavens.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
He has done whatsoever he has pleased.
Alitakalo lote amelitenda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Planting yourself
Kujipanda.
in God
Kujipanda kwa Mungu.
or positioning yourself in God, where God has chosen and put you,
Ama kujiweka pahali Mungu amekuchagua na akakuweka.
means that you will not be barren.
Inamaanisha basi wewe hautakuwa tasa.
If you are not barren, what are you?
Kama wewe sio tasa basi wewe ni nini?
You are reproductive.
Wewe uko na mazao.
You are fruitful.
Uko na mazao.
Hallelujah.
Haleluya.
In our second session, we will discuss something related to that.
Katika mahubiri yetu ya pili tutazungumzia jambo kama hilo.
You will bear fruit in your season.
Utapata matunda yako kwa majira yako.
Your leaves will not wither,
Majani yako hayatakauka.
meaning you will be evergreen.
Kumaanisha utakuwa tu wa kijani kila wakati.
Being evergreen is being ever cheerful. Hallelujah.
Kuwa tu kila wakati ukiwa na furaha.
Even when you don't have money, just be cheerful.
Hata wakati hauna pesa tu unakuwa tu na furaha.
Sometimes money goes.
Wakati mwingine pesa huwa zinaondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you peg your cheerfulness in your wallet, then you will have some moments of sorrow sometimes.
Kwa hivyo kama furaha yako iko katika kibeti chako, basi utakuwa na wakati mwingi wa kukasirika.
Learn to be cheerful because you are a child of God.
Jifunze kukuwa na furaha kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
Evergreen.
Kila wakati uko na furaha.
Even if you have one change of cloth, clean it every time.
Hata kama uko na nguo vazi moja, basi lioshe kila wakati.
Wash yourself, take a good bath.
Jioshe vizuri.
Anoint yourself with oil.
Jipake mafuta.
Nowadays, there are very many lotions, even cheap ones.
Siku hizi kuna mafuta aina nyingi, hata zile za bei rahisi.
We have perfumes everywhere.
Tuko na marashi.
Go and buy some perfume.
Jinunulie kamoja.
Go and buy some roll-on.
Jinunulie karorona.
Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you smell nice.
Hakikisha unatoa kaharufu kazuri.
You may not have money, but smell nice.
Unaweza kuwa hauna pesa lakini unatoa kaharufu kazuri.
There is something about your smell.
Kuna kitu kutoka kwa harufu yako.
If you meet somebody who is smelling filthy, will you even want to go closer to them?
Ukipatana na mtu ambaye anatoa harufu mbaya utataka kumkaribia.
You may meet somebody when you are smelling nice and you are looking good, even though they don't know how many clothes you are. Say, "Aye, you look sharp. I mean, twende, twende ukunywe kachai bwana.
Unaweza patana na mtu
Akubariki tu."
hata kama uko na kavazi kamoja lakini unanukia vizuri, akupe kikombe cha chai.
Hallelujah.
Haleluya.
Spiritually, because of the anointing,
Kwa kiroho, kwa sababu ya huo upako,
we look brilliant.
tunakaa tu vizuri.
We radiate because of the anointing.
Tunakaa tu vizuri kwa sababu ya upako,
Not because of earthly material.
sio kwa sababu ya vitu vya ulimwengu,
But anointing is superior.
lakini upako ni wenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are planted where God has planted you, then you must be one guy who doesn't lack stuff.
Kwa hivyo ukipandwa pahali ambapo Mungu amekupanda, basi unapaswa kuwa tu yule mtu ambaye hakosi.
When mangoes are out of season, you have grapes.
Wakati mahembe ndio yanafika, wewe uko nayo.
When grapes are out of season, you have apples.
Hii ikitoka uko na hili.
When apples are out of season, what else do you have? You have pawpaws.
Tufaha zikitoka kwa msimu uko na papaya.
Hallelujah.
Haleluya.
When pawpaws are out of season, you have watermelon.
Papaya zikitoka huko na tikiti maji.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is what I'm talking about. You are loaded every time, every season.
Hilo ndilo analolizungumzia, uko nazo kila wakati.
So our God is in heaven and he does whatever pleases him.
Mungu wetu yuko mbinguni na anatenda kile ambacho kinamfurahisha.
What pleases him means that when God was creating, he did not consult nobody.
Kile ambacho kinamfurahisha inamaanisha wakati alikuwa anaumba yeye hakuuliza yeyote.
He created everything that pleased him.
Aliumba vitu vyote ambavyo vilimpendeza.
The animals according to their kind,
Wanyama kulingana na hatma yao,
the trees according to their kind,
pia na miti,
the beasts of the sea according to their kind.
wanyama wa baharini pia,
And he created man. Hallelujah.
na akamuumba mwanadamu.
That is God for you. He didn't ask anybody, what should I create this time round?
Huyo ndiye Mungu wetu ambaye hakuuliza mtu ni nini nitengeneze wakati huu.
He woke up every morning, then said today, he didn't even say today I'm going to do this. He just spoke things and things were created.
Aliamka asubuhi na akanena tu mambo na mambo yanafanyika.
The only time we hear God make some consultations and seeking like consensus and oneness is when he was creating man.
Wakati tunamuona Mungu ni kama anauliza, ni wakati tu alikuwa anamuumba mwanadamu.
That is the moment we heard God say, let us make man.
Hapo tu ndipo tunasikia Mungu akisema wacha tumuumbe mwanadamu.
Let us make him in our own likeness and image.
Wacha tumtengeneze kwa mfano wetu.
And he did so.
Na akafanya hivyo.
That is God for you.
Huyo ndiye Mungu wetu.
Verse number 4, the Bible says they are idols.
Sanamu zao.
They are idols.
Sanamu zao.
Their idols are silver and gold,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
the work of men's hands.
kazi ya mikono ya wanadamu.
All the other gods are works of men.
Hiyo miungu mingine ni kazi ya wanadamu,
But our God is the Most High.
lakini Mungu wetu ni Mungu aliye juu.
He created, but he was never created.
Aliumba lakini yeye hakuumbwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So you cannot create anything to be like God who was never created by nobody.
Kwa hivyo hauwezi tengeneza kitu chochote hili kikawe na Mungu ambaye hakuumbwa na yeyote.
Who are you to create a God when you were yourself created?
Wewe ni nani ukatengeneza miungu wakati wewe mwenyewe uliumbwa?
The Bible says their idols are silver and gold, the work of men's hands. They have mouths. Now, listen to this. Those silvers and gold images have mouths,
Hizo fedha na dhahabu zao ziko na vinywa,
but they cannot speak.
Lakini haziwezi zikazungumza.
They have eyes, but they cannot see.
Ziko na macho, bali haziwezi zikaona.
They have ears, but they cannot hear.
Ziko na masikio, haziwezi zikasikia.
They have noses.
Ziko na pua,
Noses placed there strategically by man,
pua ambalo limewekwa tu pale tu na mwanadamu,
but they cannot smell nothing.
haziwezi zikasikia harufu yoyote.
They have hands, but they cannot handle anything.
Ziko na mikono ambayo haiwezi ikashika.
They have legs or feet, but they cannot walk.
Ziko na miguu lakini haziendi,
They cannot speak anything through their throats.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Now, verse number 8, the Bible says, they who make such like things
Mstari wa 8, wazifanyao watafanana nazo.
are like them. They who make them are like unto them.
Wazifanyao watafanana nazo.
Anyone who sits down and imagines that they can create or make or carve an image to replace God,
Kila mmoja anayeketi na kufikiria kwamba anaweza tengeneza mfano hili akaweke kwa sehemu ya Mungu,
the Bible says they are like them.
Biblia inasema wao wanafanana nazo.
And who else? And everyone who trusts in them. Anyone who trusts in those images made by men who are like them, they are also like them.
Kila mmoja anayezitumainia hizo mifano basi yuko tu kama hizo.
So I want to enlighten your understanding.
Nataka kufungua kuelewa kwako.
Don't be threatened by a mere man.
Usitishiwe na mwanadamu tu.
A man who does not serve the true God.
Mtu ambaye hamwabudu Mungu wa kweli.
A man who goes to another to seek power.
Mwanadamu ambaye anaenda kwa mwanadamu mwingine ili akatafute nguvu.
You need to understand who you are.
Lazima ujielewe wewe ni nani.
Me, I cannot change my route because there is a witch ahead of me.
Yeye haezi badilisha njia zake kwa sababu kuna mchawi mbele zake.
No, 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 no. Even if he breathes fire,
Hata kama anahema moto,
I have a bigger fire than him.
yeye yuko na moto zaidi yake.
I cannot cover an extra kilometer because I fear to be seen by a wizard.
Haezi zunguka ongeza kilomita akiogopa kuonekana na mchawi.
Forget it.
Sahau.
I won't.
Hawezi.
Because those people are dead.
Kwa sababu hao watu wamekufa.
They are like the speechless images that they worship,
Wako tu kama ile miungu ambayo haiwezi ikazungumza ambayo wanaiabudu.
which have mouths but they cannot speak.
Zile ambazo ziko na vinywa na haviwezi vikaongea.
They are living dead.
Zinaishi tu mbali zimekufa.
They are walking dead.
Zinatembea tu na zimekufa.
Now, if you flip the other side of the coin, you see yourself.
Ukienda upande mwingine unajiangalia.
A man who has been created by God in his own image.
Mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu kwa mfano wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those who trust in those images
Wale huwa ambao wanazitumainia hizo mifano
are like them.
wanafanana na hiyo mifano.
Let us look briefly into Jeremiah 17.
Jeremiah 17.
Jeremiah 17 and verse 7 quickly. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. Hey. There is none like you. All the other gods,
The other God,
they are the works of men,
but you are the Most High God. There is none like you.
Jehovah.
You are the Most High.
Hallelujah.
You are the Most High God.
You are the Most High.
You are the most high God.
Now, Jeremiah 17 and verse 5.
Yeremia 17 mstari wa 5.
Thus says the Lord, cursed be the man who trusts in man.
Bwana hasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Now you tell me, does that person need to be cursed?
Niambie kama huyo mtu anapaswa kulaaniwa.
No, he is already cursed, James.
Ameshalaaniwa.
Don't waste your time cursing such a person.
Usiharibu muda wako ukimlaani.
They are already cursed
Wameshalaaniwa tayari
because they trust in a man.
kwa sababu wanamtegemea mwanadamu.
Imagine like our second president.
Kama rais wetu wa pili
He used to have a fimbo, you know. Now it is alleged that that fimbo was not an ordinary fimbo.
alikuwa na fimbo ambayo haikuwa fimbo ya kawaida.
It was from a foreign land, very expensive.
Ilikuwa ya kutoka nchi geni ambayo ilikuwa ni ya bei ghali.
When he was waving like it, ni kama anawaroga tu. Tingiza kidole kimoja, anawaroga tu, mnatingiza miaka 24 without thinking. Even long after he died, people from the north, they still believe he is the president of Kenya.
Hata wakati alikufa watu bado walikuwa wanafikiria yeye ndiye rais.
Hallelujah.
Hallelujah.
So one day it is said he traveled to Israel
Siku moja ikasemekana ameenda Israeli
and went to Jordan
na akaenda huko Yordani
to tour the historic sites,
akatembee tu huko
particularly to the place where John the Baptist was baptizing people from.
akitaka tu kuona mahali Yohana Mbatizaji alikuwa anawabatiza watu.
So when the tour guide was telling them, this is the place where Jonah baptized Jesus,
Wakati kiongozi alikuwa anaendelea kuwaonyesha,
he stretched his fimbo, said, oh, this place.
akanyosha fimbo yake akasema hapa,
The fimbo disappeared.
na hiyo fimbo ikatoweka.
He had to make an urgent order and return, because how can you live without the fimbo?
Alikuwa tu aitisha ingine atengenezewa kwa dharura na arudi.
It was ordered urgently.
Ikaitishwa kwa dharura.
That is a story. I'm not sure whether it is a true story.
Hiyo tu ni historia na uhakika.
But I'm giving you an example of what false gods can lead people to.
Ni mfano tu wa ni wapi uabudu wa sanamu unaweza ukaingiza mtu.
One day came for him to die.
Siku ikafika yake ya kufa.
He still had his rungu,
Alikuwa ameshika fimbo yake,
but he died even with that rungu.
lakini alikufa akiwa tu ameshika rungu yake.
And that rungu was laid beside him when he was dead.
Na hiyo rungu ikawekwa kando kwake wakati alikufa.
Meaning that no matter whatever power that rungu carried, it was powerless.
Kumaanisha zile nguvu ambazo hiyo fimbo ilibeba hazikuwa na nguvu.
It could not save him at the point of death.
Haingemuokoa wakati alikuwa anakufa.
When he died, they both lied like this.
Wakati alikufa walimuweka hivyo na fimbo yake.
Yani amefananishwa na hiyo fimbo. Praise the name of God.
Amen.
Now, cursed is the man and makes flesh his arm. Cursed is the man who trusts in man and makes flesh his arm, and whose heart departs from the Lord.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
You have heard many people saying, boma yangu imekingwa.
Umesikia watu wengi ambao wameweka kinga kwa boma zao.
Where are they? They are dead even with that kinga.
Wako wapi? Wameshakufa na hizo kinga tu.
They kingered us, and us who were not kingered are still alive when they are dead.
Walijikinga na wamekufa, na wale ambao wako wamekingwa bado wako hai.
But we have a wall of the glory of God for a fence.
Sisi tuko na ukuta ambao ni wa utukufu wa Mungu ambao umetuzunguka.
Huo ndio ua letu ama ua wetu, I don't know. Praise God. Ua is a fence. So we are fenced by the glory of God.
Sisi tumewekewa huwa na utukufu wa Mungu,
Because we worship the true God.
kwa sababu huwa tunamwabudu Mungu wa kweli,
We trust in God.
tunamwamini Mungu.
We don't trust in chariots.
Huwa hatuamini tu majeshi.
The Bible says in Proverbs 21,
Biblia inasema Mithali 21,
chariots and horses,
hizo gari na hao farasi
they are prepared for battle,
zimeandaliwa ni kwa ajili ya vita,
but deliverance is the Lord's.
lakini ukombozi ni wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter how many chariots or horses you have.
Haijalishi uko na gari ngapi za vita ama farasi ngapi,
Deliverance is the Lord's.
ukombozi ni wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now look at that kind of a man. The Bible says, for he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good comes. Such a man will be like an heath in the desert, and shall not see when good comes. Hallelujah.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Hatajua hata mazuri yakikuja. Praise the name of God.
hataona yatakapotokea mema.
Hallelujah.
Haleluya.
And shall not see good when it comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land, and not inhabited.
Bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
On the contrast, blessed is the man
Kinyume chake ni kwamba
who trusts in the Lord,
amebarikiwa mtu ambaye anamtumainia Mungu
and whose hope the Lord is.
na ambaye ameweka tumaini lake kwa Mungu.
For he shall be like a tree planted by the waters,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
that spreads out our roots by the river,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
and shall not see when it comes.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
But our leaf shall be green,
bali jani lake litakuwa bichi,
and shall not be careful in the year of drought.
wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
Neither shall cease from yielding fruit.
wala hautaacha kuzaa matunda.
If you want to be ever fruitful,
Kama unataka kila wakati huwe na mazao,
then you have a choice today
basi uko na chaguo la kufanya:
to serve the true God.
kumtumikia Mungu wa kweli.
Serve him in truth and in spirit.
Mtumikie kwa kweli na katika roho.
Truth meaning in the word of God.
Ukweli inamaanisha katika neno la Mungu.
Serve God according to his word,
Mtumikie kulingana na neno,
because the word is the truth,
kwa sababu neno ndilo ukweli
and the truth is Jesus.
na ukweli ndio Yesu.
And everything that was created was created by the truth.
Na chochote ambacho kiliumbwa kiliumbwa katika ukweli.
By the truth, I mean the word.
Kwa ukweli anamaanisha neno.
God spoke the word, and everything that was created was created.
Mungu alinena neno, na chochote ambacho kiliumbwa basi kiliumbwa.
When God said, let there be light,
Wakati Mungu alisema wacha kukawe na mwangaza, hakufanya chochote.
he didn't do nothing. He just said it.
Alisema tu,
He spoke the word, and there was light.
alinena neno na kukawa na mwangaza.
He said, let there be dry land.
Akasema wacha kukawa na nchi kavu,
And all the dry land gathered in one place,
na nchi kavu zote zikajisanya mahali pamoja, zikajitenganisha kutoka kwa maji.
separating itself from water. He said, let there be vegetation.
Akasema wacha kukawe na mimea,
Let there be fish in the sea, birds in the air.
wacha kukawe na samaki kwa maji, ndege angani.
The word created, and the word maintains.
Neno liliumba na neno lilifanya.
We are maintained by the word of God.
Sisi tumewekwa na neno la Mungu,
We are preserved by the word of God.
tumewekwa na tumetunzwa na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is what it is.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyo.
Blessed be the name of God.
Bwana asifiwe.
When you serve the true God,
Wakati unapomtumikia Mungu wa kweli,
we have already seen many benefits out of it.
tumeona faida nyingi kutoka hapo.
The Bible says he will bless them. He will bless them who fear him.
Biblia inasema atawabariki wale ambao wanaomcha.
When opportunities come,
Wakati nafasi zinapokuja, utaziona
you will see them and you will grab them.
Na utazinyakua.
But if you serve false gods,
Lakini kama utaabudu miungu,
you will need to do a lot,
utahitajika ukafanye mengi,
helping yourself
ukijisaidia
and helping the gods.
Na ukisaidia hiyo miungu.
On Sunday, we will advance
Jumapili ijayo tutaendelea
on the same topic.
Katika tu hiyo mada.